Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.
Wisho boy vidi videoboy.com baba yake na je. Bwana nipo sehemu fulani bwana. Hapa nito wapi hapa?
Hapa sio hapa kwa Binyau hapa.
Kwa Binyau. Bwana nipo kwa Binyau. 92 si ndio? Bwana hapa ni wakali mtiti wenyewe ambao wamekusanyika hapa. Na maswali machache ya kuuliza kuhusu muziki wetu wa Singeli. Bwana blaza anakuaje?
Kama kawaida.
Jamani mwingi. Hebu nitajie jina lako ile la mtaani unaitwa nani vile?
Unyama ni mwingi sana. Kwa hapa mtaani wananiita Zeroki. Yeah.
Zeroki blaza. Jina lako la mtaani?
Jina langu mtaani naitwa Nunda.
Nunda. Bwana nipo na Zeroki, nipo na Nunda. Bwana ndugu zangu, na maswali mawili matatu nataka niwaulize. Msanii gani wa Singeli ambaye ukisikiliza nyimbo zake anakuwa anakukosha sana? Yaani unatamani hata da. Yaani miaka yote endelee kuimba muziki ambao unaopenda. Msanii gani?
Kwa mimi hapa Osh Kaje Double Killer 45 45.
Double Killer. Eh? Okay. Kwa nini unampenda Kaje?
Kaje kwanza yule singeli yake anavyoimba kwanza ni hip hop ile.
Okay.
Hip hop singeli, alafu na pia ni mhamasishaji kwangu mimi katika kizazi chetu hichi hapa hichi cha 45. Kaje ni mtu ambaye yani nimetokea kumkubali sana, ni anaimba muziki mzuri wa singeli ambapo hata jamii yenyewe pia tunapenda kusikiliza.
Okay. Ni nyimbo gani ambayo Kaje?
Yeah.
Nitajie nyimbo tatu za Kaje ambazo unazipenda sana. Yaani almost zako tatu nitajie.
Ya kwanza kuna Mida, kuna Jilasi, alafu na kuna hii kwenye ile season ya pili aliyotoa ile pale.
Aha.
Katika season yake ya pili ile mwanangu anaijua huyu hapo mwenyewe Tiago.
Bwana Tiago inakuwaje?
Kama kawaida ndugu yangu, nyama ni 45.
Jamani mwingi. Wewe 45 32. Kwa nini maskani yenu imejaa 45 kwa nini?
Hamna, kila mtu anakipendacho, si unajua.
Au sio? Bwana nitajie kuna nyimbo ambayo amesema ndugu yako ya Kaje ambayo nakubeka sana, ni nyimbo gani?
Ipi jira si ngoma gani?
Ni Jirasi.
Jilasi ya.
Okay, Jirasi, okay. Ukisema msanii wa pili ambaye anaimba muziki wa raza wa Singeli, nani unampenda? Ambaye huyu anaimba sana mapenzi yani, ukisikiliza na ukiona mpenzi wako maeneo fulani hivi unasema unakoshwa sana, ni nani huyo?
Hapo mwanangu mwenyewe Mofani, hiyo Big, si unajua Mofani ya Msizo Mofani.
MC Zo. Nitajie nyimbo moja tu MC Zo.
Msizo nyimbo yake ile pale sina pesa tu, sina pesa.
Sina pesa. Unaweza kutupa kionjo kidogo?
Sina pesa tu machala hata shobo sina, sio mchezo hiyo.
Ehe. Bwana hatari wao, Wakali Mtiti wenyewe ndo hao. Bwana blaza. Sema jina lako nani?
Naitwa Nunda.
Nunda, nitajie msanii wa Singeli ambaye unamkubali sana.
Jeusi MC.
Jeusi. Ah bwana nipo na 32 hapa bwana ndugu yangu eh.
MC. Mbili, yeah.
32 meneja pesi nipo na 32 bwana, unamzungumziaje Jeusi MC?
Jeusi MC namkubali sana, nampenda.
Unamkubali. Kitu gani ambacho hapa, kwa sababu hapa kuna 45 na yeye 32 bwana.
Namkubali sana.
Huyu 45 bwana, na wewe onyesha namba yako, onyesha namba yako.
Hii hapa hii.
Tatu ngapi?
3 2.
Nne ngapi?
4 5 4 5.
4 5. Bwana nipo na 32 na 45. Kwa nini Jeusi unamkubali na nyimbo zake, kwa nini unazikubali sana?
Jeusi namkubali anavyoimba, anavyochana, anavyoperform kwenye stage, wenyewe tunapenda.
Aha. Ukiamba umkanyagie Kaje ndani ya dakika moja, sekunde kadhaa.
Anakanyagiwa, anakanyagiwa.
Katika muziki wake yani. Mkanyagie kidogo.
Sina maana kamba ataacha utamu.
Bwana naomba mkanyagie kidogo tu Jeusi. Tupo na 32, tupo na 45. Twende. Kidogo tu Jeusi.
Huku usije matumizi makali, sio mchezo. Huku usije matumizi makali 45.
Bwana, na kauli yako umesemaje vile?
Atamwacha Shawali atupe utamu.
Bwana hapa unaambiwa hivi kauli mbiu za 45 na 32, sigombanishi magari, sigonganishi kabisa. Hapa tunaongelea muziki wa Singeli. Bwana, kitu kimoja ambacho nahitaji kujua kwa wasanii wa Singeli, kitu gani ambacho wanakiona mbali kwa wasanii wa Singeli wakifanye, mradi kwamba waweze muziki wako uweze kufika mbali. Unawazungumzaje wasanii wa Singeli? Naomba uongee neno moja kwa wasanii wa Singeli.
Tukiwa tuwape support kubwa sema si vijana. Si ndo ndugu zetu tunawakubali, si unajua. Tukiwa tuwape support, tuwape big up kubwa, si unajua, kwa muziki wanaofanya. Kwa sasa hivi wasanii wanapitia changamoto nyingi sana, si unajua. Kwa lazima fight wakaze wenyewe, si unajua maisha yenyewe kwa magumu sasa hivi, si unajua. Muziki wenyewe ndio hivyo, unaenda sema kidogo kidogo bado hujakuwa mkubwa sana.
Okay.
Kwa sasa hivi wajikaze, sisi tuwapambanie kama ndugu zetu, si unajua kama vijana sisi muziki wetu tunaupenda, tukiwa tuwape nguvu, si unajua.
Ukiulizwa blaza hapo, ukiulizwa kitu kimoja.
Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.
Kwanza jina lako nani? Una mtaani?
La mtaani mimi jina nalotumia natumia Linyo.
Lingo.
Linyo Male.
Linyo Man. Okay, Linyo Man ni msanii wa Singeli ambaye Lino Male.
Linyo Male. Linyo
Okay. Msanii wa Singeli ambaye yupo mtaani kwenu anatokea hapa ni nani ambaye unamkubali ambaye anajulikana?
kwa hapa Magomeni. Mimi Magomeni msanii nilikuwa namkubali ni nani? Babu.
Babu. Okay, msanii gani wa Singeli ambaye sasa hivi anaiti sana ametokea kipande cha Magomeni, wapi wapi? Ambaye unamkubali sana nani?
Kwa huku.
Au kuna mtu anaweza kutusaidia?
Nipo hapa.
Msanii gani ambaye wa Singeli ambaye unajua bwana Magomeni nzima ikaishikilia yeye?
Magomeni.
Magomeni hapa hapo wengi.
Okay, kuna nani na nani?
Hapa hapo wengi, hapa kuna Dogo Malo. Yaani hapo kibao katika Magomeni. Kuna Msomali, Kuna Elisha napo kibao sana wanateka Magomeni.
Okay, mwingine Somali. Kwa maana yake Elisha mtoto wa huko.
Sasa mtoto wa huko lakini waiteka Magomeni, na sisi tunamkubali. Si unajua.
Okay, umemzungumzia Dogo Malo. Mimi binafsi namsupport sana kazi zake Dogo Malo. Wewe kama yeye Dogo Malo unamuona wapi Malo wa zamani na sasa hivi?
Atafika mbali sana sasa hivi. Anapo moto sana ndugu yangu, namkubali. Namkubali nyimbo zake nyingi nasikiliza sana, namkubali.
Nyimbo gani ambayo Malo inakukosha sana? Au kwa sababu Malo anaimba kuhusu maisha?
Hamna sio kusema, nyimbo zote anaimba.
Nyimbo gani ambayo Malo anaikubali sana?
Sababu nyimbo za Logo Mama nazisikiliza kukalili nyimbo yake, lakini kusikiza nasikiliza, siwezi kukalili nyimbo zake.
Faza, heshima yako.
Hapo niambie.
Unyama ni mwingi.
Kama kawaida.
Bwana Faza, naona si upo TikTok upo au unaangalia mambo yetu nini?
Niambie.
Bwana Faza, tunazungumzia mziki wa Singeli maana icon yetu ni Singeli mabegani. Nitajie msanii wa Singeli ambaye wewe kama wewe Faza, kama Faza unamkubali sana afu mziki wake unauona mbali sana, nani?
Mimi bwana Meja tu.
Meja Kunta. Kwa nini Meja Kunta unamkubali?
Basi tumetokea kumpenda.
Unamkubali sana.
Kubali ya.
Unamzungumziaje Meja?
Sio mshabiki sana wa Singeli, lakini kwa Meja namkubali.
Nyimbo gani ambayo Meja sana inakukosha sana, inakufurahisha?
Mimi bwana muziki bwana sio mpenzi kwa kifupi.
Lakini Meja unamsikiliza sana.
Namsikiliza. Yuko juu tu namsikiliza.
Okay. Blaza, tunarudi kwako tufunge kipindi chetu. Hapa kuna ngapi?
32.
3-2. Hapa kuna ngapi?
45.
Kuna 4-5. Kitu gani ambacho mmewazidi 32?
Vitu vingi sana tumewazidi mashabiki.
Mfano
Wenyewe wanaelewa mpaka yani msanii wetu mwenye mistari yake yenyewe konzi. Yani mpaka michano ni michano yenyewe akaje mikali. Jeusi yani jeuri ni jeusi ni jeuri tu. Ila kwenye kuchana Kaje is number 1.
Is number 1.
Number 1. There is no like Kaje yani.
Bwana ndugu yangu, hebu mzungumzie.
Muulize vipi? Alometa mjini nani? Kama sio Jeusi.
Anamta mjini. Hiki kitu kipo sahihi kweli?
Gevido
Bwana
Sio kweli.
TV Singeli mabegani.
45 hapa kuna hapa tunataka ushindani 4-5 na ngapi?
Mabegani.
Na 32.
32 3.
Kwa nini unasema kwamba nani kama mjini?
Jeusi MC. Watoto wengi kaita mjini.
Kama nani?
Huyo 45.
4-5. Okay. Sasa hem tupe sababu, hem tupe story kidogo. Ilikuwaje mpaka mleta mjini?
Dogo ana kipindi hiko dogo anachoimba imba. Nyimbo moja imempeleka mjini. Nyimbo gani? Walemba tatu. Jeusi MC.
Ile Kanabino na Kaje.
Acha hiyo show live kuna nyimbo fulani. Ndo kaje kaenda mjini.
Wewe si ulikuja mwenyewe kuomba kolabo? Au kumbuki? Nini sasa unashangaa nini?
Kaita nani?
Unashangaa nini? Unashangaa nini? Hapo unashangaa nini?
Hapa tunataka sasa. Umesema huyu kasema 45 mpelekwa mjini na Jeusi MC, si ndio?
Yeye ndio kuomba kolabo. Afu unashangaa nini? Ndio kushakupa jibu lako.
Nani yule?
3-2 kuomba kolabo kwa 4-5.
Ngoja.
Twende.
Sio kweli.
Sawa, mna.
4-5 kwa tujui kama tuna kolabo. Umeweza kusikizia kuna nyimbo kuni woi.
Na Kaje mwenyewe akwambia alipata
Mama.
Mama naziba, mama naziba hapo.
Sijui.
DJ nani huyu? Mushizo ndo aliowaita vijana.
Mushizo.
Lakini Mushizo kipindi anaita kaja
Ya leo au hivi?
Ehe, ya leo na kuna ile nyingine ile.
na kabla ile leo remix, ile kabla ile leo remix Kaje alishaitoa Jeusi aliona ile ngoma imeshaenda mjini ndo akaona nije na mimi nipige viral sasa hii kana anavyosema mwanangu.
Bwana tunamaliza utata kitu kimoja.
fanya nini?
Faza samani. Vijana hapo kuna 45, sio 45 na 32. Kikosi gani ambacho nakiona kikosi cha mizinga sana? Maliza utata. Kuna 32 na 45. Nadhani hizo namba sio ngeni kwako. Unaziona sana mtandaoni. Na yes, nitajie. Sawa, hamna. Father.
Inabidi mwenyewe ongee.
Sawa, sawa.
Hautaki kumlazimisha. Inabidi mwenyewe ongee.
Okay, sawa. Faza, sawa. Faza anafunga kabisa mzizi wa fitna. Faza, namba gani ambayo unaikubali? Usiongee uongo. Ongea kitu kutoka moyoni.
45.
45 osh osh osh. Umeona Mika? Yaani tumeshamaliza Mika Jango. Unajua double killer.
Kwa usia. Kule tukisema tukipiga kula kule 45 wangapi, 32 wangapi?
Kule kuna 32 hapo kibao kule. Kule hapo kibao 32.
Naomba 32 mmoja aje.
Kuna 32 yule pale yuko yule pale umeona macho.
Blaza, 32 waje. Hapa kuna comment. Huyu 3-2.
Gevido TV Singeli mabegani.
Huyu 3 kaa hapa, kaa hapa.
Mabegani.
Hapa tunaweza utata. Bwana inakuwaje?
Kama kawaida sana.
Unyama ni mwingi. Majina yako mawili tu ya kimtani mtani.
Mimi naitwa Abi Talent
Abi Talent. Bwana kama msanii wa Singeli hivi au?
kabisa, ya naimba
Unaimba? Una muonekano alafu una appearance nzuri sana kuongea. Wewe ni 32 45?
mimi 32.
32. Kwa nini 32 na sio 45? Maana hapa tunaobishana na tumemwita mtu mmoja na tunataka kujua kwamba wewe ni 32 umesema. Kwa nini 32? 32 na 45 ni namba gani ambayo unajua kabisa bwana hiyo namba ni konki sana?
Yaani hapo kiufupi, hapo namba zote hizo ziko konki, ila zinatofautiana kitu kimoja. 45 wanatoa sana namba, 32 ni watu wale Unajua yani watu fulani hivi kwanza sio mashauzi. Umeona? Hivyo yani.
Okay.
Yeah. Alafu chengine 45 na 32 ni zote ziko kwenye ninilia moja. Sema huku Jeusi yeye anatamba na namba yake, kule nani Kaja naye pia anatamba na namba yake. Umeona? Sema namba zote ndio vile vile yani.
Konki.
Ya, zote konki.
Wewe kama yeye kasoro gani ambayo unaona anayo Kaje?
Kaje. Kaje mimi kusema ukweli mimi sijaona kasoro alokopo nayo.
Sasa kwa nini umekuwa 32 na 45?
Unajua na kila mtu na option yake. Namkubali Kaje, namkubali kutokana na nyimbo zake. Na Jeusi pia namkubali kutokana na nyimbo zake. Ila mimi namkubali sana Jeusi. Umeona?
Kwa maana yake Jeusi unamkubali sana.
Ya, namkubali sana.
Unamkubali kinoma noma.
Ya.
Bwana. Bwana sasa
32 minjino.
Mcho sogea bla sogea. Umesema 45 nini?
45 wavua samaki wenyewe wanajua.
Bwana mtaji nako nani bwana?
Mimi naitwa Karimu.
Umeona hiyo 32 hiyo? Huku kwetu kuna namba, umeona namba kiuno, alafu pia kuna namba nyingine kwa 23 misamba. Ndo namba zao hizo hapo 32 huko. Oya baba, wakina kiki wakina 23 misamba ndo ndugu zao 33 2. Hao hapo.
Gevido TV Singeli mabegani.
32 namba ya chupi, si unajua.
Mabegani.
Afa anatembea kokote 32 hapo.
Kuna swali la kiuzushi. Hamna mtu yote ambaye asha kwenda kwa South Africa? Hamna, okay. Maana kuna maswali ambayo mawili matatu nataka nimuulize kwa sababu kule nje kuna South Africa mashabiki wengi sana. Naona kuna 32, kuna 45 na 45. Lakini niko nataka nipime kwa nini unamtuliza 32? Eh?
Si tunaongea sisi unaongea
Kasema 45 nani? Wafua nini?
Wa samaki.
Bwana, kijiwe chenu sawa sasa.
Sawa. Hao ni maneno tu, hao ni maneno tu.
Kijiwe chenu kinaitwaje?
Hiki hapa kwa Binyau hapa.
Kwa Binyao.
Yeah.
Naona champion nani?
Huyu Champion Mido. Huyu hapa Champion Mido. Champion Mido.
Subiri. Bwana tunamaliza
kila mtu anakipenda cholo.
Gevido TV Singeli mabegani.
sawa subiri. Mara nyingi sasa mara nyingi sana namsikiaga ndugu yangu Jeusi anamsifia sana Champion Mido.
Mabegani.
Mara nyingi kwamba sawa subiri, sawa subiri.
Sasa ndo namba yake 32. Huyo ni 32 namba yake.
Subiri tuna
Huyo Champion Mido pia ni mwanetu. Kila mtu ni mwanetu Champion. Hadi Jeusi pia ni mwanetu. Ila sasa ni kweli anachongia mwanangu. Ila sasa kuna utofauti katika Jeusi na Kaje. Uwezo kaniforce mimi kwenda kwa Jeusi, umeona? Ambapo ni vitu yani sijui nikwambiaje. Yani mimi kwa upande wangu mimi siwezi kuwa 32.
Sawa, basi sawa.
Mimi 45 tu.
Basi wewe 45 tunataka umzungumzie da. Jeusi wana huyu ananikela kitu fulani, naomba umzungumzie pale Jeusi.
Jeusi anikeli kwa chochote. Ila sema tu yani mimi nampenda Kaje 45.
Basi sawa, kitu gani ambacho nakipenda kwa Jeusi?
Yani hamna hata ninachokipenda. Hamna ninachokipenda kwa Jeusi, hamna chochote ninachokipenda.
Bwana Jay.
Hamna ninachokipenda kwa Jeusi, hamna.
Bwana, Wisho Boy Vidi videoboy.com. Tumeenjoy kiufupi kwenye kipindi chetu cha Zigzag cha Gevido TV hapo. Tumeenjoy kiufupi ndugu zangu, tutegemee mategemeo mema sana.
Kabisa.
Maana tumeweka upinzani wa 45 na 32, lakini naona zote namba sawa.
Sahi, sahi.
Au kuna ubishani?
Hamna ubishani, hamna ubishani.
32 namba, 45 namba.
Yeah, zote namba.
Lakini ni utani, ni kama Simba na Yanga.
Kabisa. Yaani kila mtu anakipenda cholo, si unajua.
Okay.
Kwa sababu kumposti ndugu yangu abadilike 45, si unajua. Na mwache na sambaki 32.
Gevido TV Singeli mabegani.
Yeah. Unajua yule kule mwanetu mmoja anakuja pale kale yule kule naye 45.
Mabegani.
Au sio?
45.
Yes, I wish boy Yes, I wish boy vidi videoboy.com babake na J.
45 tupo wengi sana.
Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.